Kuna watu wameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Ukiwachunguza Milembe itakufaa, itakuhusu, itapelekwa Milembe au namba 1 Bugando, hospitali ya Vichaa, hapo Milembe hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana, haleluya, lakini Bwana aliridhika kwa kuchubuka, yaani aliumizwa, alichubuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pigwa viboko 39. Aliyo anapiga ule mjeledi, akivuta anavuta na nyama na ile mishipa. Akitoa tu mwingine anapiga. Hakuna kujishika. Unajua mwalimu akikupiga na kwambia ukishika umefuta. Sijui ukishika unapoza uchungu, si ndio maumivu. Hakuna kushika, afu ni mgongoni. Halo, unapigwa. Lengo ni ukombozi wa mgongo wako. Wewe ni mzima.
Amen.
Halo.
Amina.
Aliridhika na kuchubuka. Haleluya.
Amina.
Utamfanyia nafasi nafsi yake. Wakamfanyia nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Kipengele B. Atauona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Wewe mikononi mwako yale yote ambayo Mungu alikuwa amekusudia kabla kuumbwa misingi ya ulimwengu, nasema siku leo yakafanikiwa kwa jina la Yesu. Ni kweli kabisa, ukishika pesa hazikai, ukianzisha ujenzi hauendelei, ukianza mahusiano yanavunjika.
Amen.
Nasema hivi, mikono yako ikafanikiwa kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa sababu Kristo Yesu alipigiliwa mikononi, alipigiliwa misumari mikononi mwake. Lengo ni ukombozi wa mikono yetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ataona wazao wa taabu ya nafsi yake. Wewe ukifanikiwa, Kristo Yesu amefanikiwa. Mashetani hataki ufanikiwe, kwa sababu wewe hapo umebeba vitu vya thamani. Yaani nakwambia hivi leo, wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo ni mtu wa thamani.
Amen.
Wewe ni mtu wa thamani.
Amina.
Wewe ni mtu wa thamani.
Amen.
Wewe ni mtu wa thamani.
Amina.
Hata kama jamii inakukataa, hata kama jamii inakuona wewe hufai, hata kama ndugu zako wamekukatia tamaa, lakini wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa thamani. Acha kujizuru, acha kujidharau, acha kujishusha, acha kuonekana hufai. Wewe ni mtu wa thamani. Narudia tena, wewe ni mtu wa thamani. Haijalishi wanadamu wanakuona wewe hufai, lakini huko Mungu juu mbinguni, duniani ipo amani kwa watu wake aliowachagua na kuwalizia. Mungu yeye alikuumba kwa mfano na kwa sura yake. Yeye ndiye anajua uchungu wa kwako. Yeye ndiye anajua alitumia madini ya namna gani. Yeye ndiye anajua alitumia malighafi ipi kukuumba wewe. Wewe ni wa thamani. Hii siku ya leo ninakwambia tena, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Ninarudia tena, wewe ni mtu wa maana kwenye ulimwengu. Wewe ni mtu wa maana kwenye ulimwengu. Haijalishi leo hauna hata shilingi moja, nasema hivi, wewe ni wa thamani. Haijalishi leo kwamba umepanga, haijalishi leo umefukuzwa, haijalishi leo unadhalilishwa, lakini wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa thamani. Inuka usonge mbele, inuka usonge mbele, inuka usimame tena kwa nguvu mpya tena. Wewe ni mtu wa thamani. Haina haja ya kukata tamaa, haina haja ya kuangalia mazingira, haina haja ya kuangalia changamoto unazokutana nazo. Wewe ni mtu wa thamani. Mungu anayevisha maua ya kondeni, yeye Mungu anayewapa chakula wadudu, yeye Mungu anayewapa chakula ndege, yeye Mungu anayewapa chakula wanadamu, hawezi kushindwa kukupa wewe chakula. Nasema Mungu yeye ni Mungu wa haki, ni Mungu wa wote wenye mwili na roho zote ni mali yake. Asimame akusaidie. Hii siku ya leo ninatamka baraka kwako kwa jina la Yesu. Ninatamka mazuri kwako kwa jina la Yesu. Mungu Mungu wa baraka, akaachilie baraka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Umengoja sana, umesubiri sana, unawaza sana, ni nani atakaye kusaidia, ni nani atakaye kuvusha, lakini yuko Mungu wa Eliya. Siku ya leo unamkaribisha kwenye maisha yako, mkaribishe kwenye maisha yetu, yeye akatawale, kwa kuwa yeye ni Baba, kwa kuwa yeye ni msaada, kwa kuwa ni kimbilio, kwa kuwa ni tumaini. Wewe kanyaga hapa, haujapoteza muda wako wala hujapoteza nauli yako. Mungu yeye ni Mungu wa haki. Anasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Haleluya, haleluya. Wewe ni mtu wa thamani. Daudi walimdharau, Daudi alimuona hafai, wakamwona ni kijana tu mdogo tena mwekundu kama Goliathi jinsi alivyomdharau, kama Eliabu alivyomdharau Daudi. Lakini nakwambia hivi, Samueli aliona ndani ya Daudi kuna ufalme. Samueli aliona ndani ya Daudi kuna ufalme. Mimi naona ndani mwako kuna heshima kubwa sana. Naona ndani mwako kuna viwanja, naona ndani mwako kuna nyumba, naona ndani mwako kuna watoto, naona ndani mwako kuna magorofa. Nasema hivi, hata hili hema unaliona hili lote lilikuwa ndani mwangu. Narudia tena, hili hema lote unaliona lilikuwa ndani mwangu. Usijiulize maswali lilikuwa linakaaje, ili ni wazo langu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kiti kilikuwa ndani mwangu, hadi wewe ulikuwa ndani mwangu. Nilipofunua maono, wewe ukaja. Halo, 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 halo. Jifunue, tumia material ulionayo ndani mwako, tumia akili yako ipasavyo. Mungu amekupa zawadi ya vitu ndani mwako, hivyo vitu vikajidhihirishe sasa, hivyo vitu vikajidhihirishe sasa kwa jina la Yesu. Hii siku ya leo Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, akasimame kwa ajili yako kwa jina la Yesu, akajidhihirishe, akajifunue kwenye maisha yako. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakuna kilichofanyika chochote. Ndani mwake ndimo ulimokuwa uzima wa watu, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza hakuliweza. Nasema hivi, ndani mwa Bwana Yesu tumetoka sisi sote, kwa maana yeye ni yote katika yote. Kristo Yesu aliye mzaliwa wa kwanza, limbuko la waliolala, shina la Daudi, shina la Yese, kati ya shairi, maana iliyofichwa fuko manemane, akasimame akajifunue kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye afya yako. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, alisema neno ikawa, aliamuru ikasimama. Musa anawaambia wale watu hawataniamini, hawataniamini, watasema huyo Mungu jina lake nani? Huyo Mungu aliyekutokea jina lake nani? Akasema mimi ni niko ambaye niko, nitakuwa vile kama watakavyotaka wao. Walipohitaji maji alikuwa maji kwao, walipohitaji chakula alikuwa chakula kwao, walipohitaji njia alikuwa njia kwao. Haijalishi leo unakutana na changamoto gani, jioni leo, siku ya leo, asubuhi ya leo, mchana leo, ninajua hivi video hii itaishi mchana, asubuhi na jioni, siku zote. Nasema hivi, usikate tamaa, usikate tamaa. Wanadamu wasipokuelewa, yuko Mungu anakuelewa. Wanadamu wakikukataa, Mungu hawezi kukukataa. Wanadamu wakikufukuza, Kristo Yesu anakaribisha kwake. Wewe ni nani hata Mungu akuangalie? Wewe ni nani hata Mungu akukumbuke? Amekutia taji ya utukufu na heshima, vitu vyote amekutisha chini ya miguu yako. Songa mbele, mtu wa Mungu, acha kuangalia mazingira. Wewe mwana wa Eliya, wewe mtoto wa Eliya, acha kuangalia mazingira, maana anasema hivi, Mungu wako ana nguvu, Mungu wako anatawala. Ninaangalia kama Yesu Kristo aliye mng'aro, ninaangalia kama Yesu Kristo Baba wa utukufu, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi. Alisema neno ikawa, aliamuru ikasimama. Kwa nini? Hapo mwanzo alikuwako Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anajiuliza, sisi sote tumetoka ndani ya Mungu. Utajiuliza maswali, yale maji alikuwa anakaa upande gani? Kwa kuwa Mungu ni roho, akili zake hazichunguziki. Najua ndani mwako yapo magari mengi, najua ndani mwako wapo viongozi wakubwa, najua ndani mwako wapo watawala wakubwa, ndani mwako kuna uwaziri, ndani mwako kuna ubunge, ndani mwako kuna udiwani, ndani mwako kuna uongozi, ndani mwako kuna utawala. Haleluya!
Haya mazingira yanayokutisha, acha kuogopa. Haya wachawi wanaokutisha, acha kuogopa. Vita ni ya Bwana. Wanakugusa wewe, wanagusa macho na Mungu. Wache Bwana kama ya moto, akawatazame maadui zako, akawatazame watesi wako. Maana Mungu wetu ni Mungu anayegusa nchi inatetemeka, anayegusa milima inatoa moshi. Hao wachawi nini mbele zake? Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Alisema ikawa, aliamuru ikasimama, alitenga usiku na mchana, kutenge na mateso, akakutenge na mateso, akakutenge na uharibifu. Haijalishi wamesema uweza hawezi kuumaliza, haijalishi wamekuchimbia shimo wakasema hivi hataibuka. Nakwambia hii siku leo, hii siku leo, pokea nguvu mpya tena, pokea nguvu mpya tena, pokea nguvu mpya tena. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Songa mbele, songa mbele, mwangalie Yesu Kristo aliye kisima cha maji ya uzima. Ni nani aliye kama Yesu Kristo? Mtazame yeye. Daudi akasema, nitende macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Basi wacha mgongo usogezwe, basi nini ndaye na watasinzia wala talala usingizi. Yeye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wangu, Bwana ni mkono wangu wa kuume. Jua litanipiga mchana, wala mwezi ukate usiku. Bwana atalinda mabaya yote, atalinda nafsi yangu, atalinda niingiapo, atalinda nitokapo, tangu sasa na hata milele. Kwa kweli Mungu mwenye nguvu, kwa kweli Mungu mwenye uweza, kwa kweli Baba wa mianga, nuru ya Kristo Yesu ikakuangazie kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa familia yako. Ni kweli kabisa, ndugu zako wakukumbuke. Siku kuwapigia simu wanajua unataka kitu kwao, lakini nasema hivi, wewe ndio msaada wa familia, wewe ndio msaada wa familia, wewe ndio mtetezi wa familia, wewe ndio mtu wa maana kwenye familia. Ndio maana kati ya ndugu wengi Mungu akakuchagua, akakuweka hapa, akakutuma uende kuzaa matunda. Wewe ni wa thamani. Daudi wa leo, Daudi wa leo, Daudi wa leo. Nasema hivi, haijalishi ndugu zako wanasema ile kule Bwana mtoto anakuja, twende tukamuue, kisha tutamtupa kwenye kisima, tutasema wanyama wakali wamemla, afu kisha tutaona kwenye ndoto zake. Nasema hivi, ndoto lazima zitimie. Mbeba maono afi, mbeba maono afi. Yale yote ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha yako yakafunuliwa hivi. Neno la Mungu ni taa miguu yetu, neno la Mungu ni mwangaza njia yetu. Kristo Yesu aliye njia, kweli na uzima, akakufikisha pale juu kwenye baraka zako, kwenye uzima wako, kwenye uhai wako, kwenye mazuri yako, kwenye neema yako. Ni kweli kabisa, maadui wanakusukuma sana ili uanguke, lakini siku ya leo Mungu wa Eliya akatushike, akatuvushe, akatutetee. Ni nani yeye? Yeye ni Baba wa milele, yeye ni Baba wa milele, yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Yaani yeye ni mkubwa kuliko matatizo, yeye ni mkubwa kuliko magonjwa, yeye ni mkubwa kuliko kifo, yeye ni mkubwa kuliko mikosi. Nasema hivi, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mshindi. Hawajakusikia, hawajakuelewa. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Haijalishi leo unabebeshwa mizigo, haijalishi leo umekataliwa, haijalishi leo unadharauliwa, lakini nasema hivi, Kristo Yesu aliye chanzo cha kila kitu, akafanyike kwa mtaji kwako, akafanyike kwa pesa kwako, akafanyike kwa baraka kwako. Kwa nini akafanyike kwa pesa? Yeye ni mfuko wa manemane. Akafanyike kwa chakula kwako. Kwa nini? Yeye ni mkate wa shairi, mane iliyofichwa. Akafanyike kuwa uhai kwako. Kwa nini? Kwa sababu ni chanzo cha uhai wetu. Haleluya. Nampenda Yesu wa Nazareti, amebadilisha maisha yangu, maana niliteswa na magonjwa, lakini yeye akaniponya. Nampenda nani?
Nampenda Yesu wa Nazareti.
Yesu Kristo wa Nazareti. Alikuona alikuwa hafai, alikukuta na garagara, akakuona sio mtu wa maana.
Chukua, akakwambia njoo mwanangu, wewe ni mtoto wangu, akakusafisha kwa damu yenye nguvu, akakuosha kwa damu yenye uweza, akakutakasa, akakuweka mahali pazuri. Adui akaja kukunyemelea, akaleta dhambi zake ili akutoe kwenye neema. Nasema hivi, dhambi sio chochote kwa Mungu, bali ni mkubwa kuliko hiyo dhambi. Wewe ni mkubwa kuliko hiyo dhambi, wewe ni mkubwa kuliko hiyo uovu. Haijalishi leo adui amekuketisha katikati ya dhambi, unajaribu kuacha uzinzi unashindwa, unajaribu kuacha ugomvi unashindwa, unajaribu kuacha pombe unashindwa. Nasema hivi, kama jinsi mafuta yaliyomfuata Daudi porini, neema ya ukombozi ikakufuata huko huko kwa jina la Yesu Kristo. Hii siku leo Mungu wa baraka akakubariki wokovu, akakubariki haki, akakubariki uzima. Najua kabisa kwa nguvu zako huwezi, kwa akili zako huwezi, kwa elimu yako huwezi, lakini tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Pokea nguvu mpya tena hii siku ya leo. Wewe ni mtu wa maana kwa jina la Yesu, wewe ni mtu wa thamani kwa jina la Yesu, wewe ni mtu bora kwa jina la Yesu. Nasema hivi, maadamu unaishi riziki yako ipo, riziki yako ipo. Maadamu unaishi riziki yako ipo. Nami siku ya leo ninatuma moto, yote alishikilia riziki yako, yote alishikilia mazuri yako, huu moto wa Eliya ukamteketeze, ukamwangamize, ukamshushe huko kuzimu. Maana Biblia inasema Mungu anashusha pia anainua. Yale ruhusu aibu kwenye maisha yako, anaruhusu heshima sasa. Pokea heshima kwa jina la Yesu, pokea mema kwa jina la Yesu, pokea baraka kwa jina la Yesu. Mungu wa baraka, Mungu wa Eliya, ajibuye kwa moto, moto wa Mungu kashuke juu ya maadui zako kwa jina la Yesu Kristo. Yote alishikilia pesa zako, ninasema ni kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto kwenye kambi zote za adui zako. Mwezi wa sita ninamwaga moto kwa mwaka mzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila falme na mamlaka, maana imeandikwa hakuna silaha yoyote itakayofanyika wala itakayofanyika juu yetu. Silaha zote za madeni, silaha zote za umasikini ninaziteketeza kwa moto wa Mungu Eliya, ninaziangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Sauti ya Bwana juu yenu, wenye mashetani, wenye majini, wenye mapepo, wakuanga kwa giza wote, ninafanya vurugu kwenye kambi zenu zote, kwenye makao yenu yote, ninateketeza na moto silaha zenu zote, ninaziangamiza. Wachia watu wa Mungu, wachia watu wa Mungu. Najua kabisa mtu huyo akikutana mtu wa Mungu Eliya atafunguliwa. Ndio maana mnazuia hicho kiambaza, huo ukuta huo ninaubomoa. Achia mara moja, achia kusanyiko la watu, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, nitawaponda kwa fimbo ya chuma na nitavunja kama chombo cha mfinyanzi. Wenye mashetani ya shetani wenu, wenye wachawi na uchawi wenu, ninawaharibu. Ninatuma moto kwenye ngome zote za giza, ninatuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Mafalme yote ya giza, mafalme ya kichawi, mafalme ya giza, mafalme ya majini, kwa jina la Yesu Kristo, achia wateule wa Mungu. Na leo nimekaa kwenye kiti cha kifalme kwa jina la Yesu, kwenye viti vyote vyeusi ninaadhibu kila falme na mamlaka, ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto, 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 moto kwenye viti vyote, yale matatizo yaliokuwa yamekukalia muda mrefu. Kuna watu hapa matatizo yamekaa muda mrefu, kama kuombewa umeombewa sana, kufunga umefunga sana, kulia umelia sana, kutoa umetoa sana, yaani umepanda mbegu mpaka zimeoza, sio zimeota, yaani zimeoza hata hazijaota. Unajiuliza maswali, hata lini hiyo hali? Umekata tamaa, uoni mbele, uoni nyuma, uoni kushoto wala kulia, unajiona uko kwenye giza tu, unaona mambo yako hayaendi, kila siku inazidi kuwa mbaya, hadi ni bora ya jana. Unawaza kukimbia. Nakwambia hivi, msaada umekuja. Pale unapoumwa wewe shika, pale unapoumwa wewe pashike, shika, shika unapoumwa. Kama unaumwa zaidi ya sehemu moja, weka mkono wako kifuani kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama kwa sababu kuna majukumu au kuna mateso mengine ni ya kifalme. Yaani mfalme wa giza akasema hivi, akisheni mtu huyo anakufa, anashindwa kumiliki vile vitu vyake tunavichukua sisi. Ndio maana utaona wachawi leo, mtu akifa tu wanawahi makaburini kule kuchukua maono yake, kuchukua heshima yake, kuchukua nyota yake. Na mimi nasema siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, enyi mashetani wa kuonga kwa giza wote, falme za mamlaka zenu zote, ninasema kinyume na nyie wote.
Tuna Yesu ambaye ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Ninasimama kwenye falme zote za giza, ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Ninafanya vurugu, ninafanya vurugu. Malaika wa ufalme, malaika wa ufalme wa nuru, malaika wa ufalme wa madhabahu ya utakaso, simama kinyume sasa na madhabahu zote za kichawi, na madhabahu zote za kiganga, madhabahu zote za kishirikina zinazomtesa mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu, ninasambaratisha, natuma moto, natuma moto kwa maadui, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu wenye nguvu, moto wa Mungu mwenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, natuma moto, natuma moto hapo, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninateketeza, ninateketeza kafara zote, sadaka zote za giza zotolewa kwa ajili yako, yale makafara waliochinja kwa ajili yako, wakasema tutahakikisha mtu huyu hawezi kujenga, hata akijenga hawezi kukaa kwenye hii nyumba. Nasema hivi, tutahakikisha mtu huyu hawezi kuolewa, hata akiolewa hawezi kufurahia ndoa. Nasema makafara yote yalikuwa yametolewa, leo yupo kafara maalum ambaye ni Yesu Kristo, yale chinjwa na kamnulia Mungu wako kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninawashinda ni wachawi, nawashinda ni majini, nawashinda ni mizimu, nawashinda ni kuanga, nawashinda ni kwa giza, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo ninawasambaratisha wote, nawasha moto, nawasha moto, moto wa Mungu unapita, moto wa Mungu wa Eliya unapita, moto wa Mungu wa Eliya unashuka kwenye ngome zenu, kwenye vitu vyenu, kwenye makao yenu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo tunachimbua chimbua vitu vyetu vyote vilivyokuwa vimezikwa, chimbua chimbua watu wetu, tunachimbua chimbua kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo tunachimbua maono yetu tena, tunachimbua pesa zetu tena, tunachimbua mali zetu tena, tunachimbua maono yetu tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo tunafanya vurugu kwenye kambi zote za giza, tunashusha moto, tunamwaga moto kwenye manga yote ya kichawi, tunateketeza wenye kuanga, achia mali, achia heshima, achia utajiri kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo achia watu wa huruma, achia matajiri yao, achia heshima hiyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, ninamwaga moto kwenye kila falme za giza, kwenye kila falme za kichawi. Moto unapita kwenye viti vyao, moto unapita kwenye makao yao, moto unapita kwenye kambi zao, moto unapita kwenye ngome zao, moto unapita kwenye ghala za silaha zao. Kwa jina la Yesu Kristo tunaangusha kila silaha, tunahukumu ulimi wote uliotuhukumu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo tunafanya vurugu kwenye ngome zote za kishirikina zilizoturoga, hizo ngome zapitisha uchawi kwenye maisha yako, zapitisha uchawi kwenye makazi yako. Umekuwa ni mtu aliyerogeka, umekuwa ni mtu ambaye umepatikanika. Biblia inasema ingawa wameninasa nafsi yangu, wameninasa kwenye nyavu yao, lakini siku ya leo Mungu anatutoa. Nasema hivi, ukatoke kwenye giza, giza la madeni, giza la magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo. Nyanyua mkono wako mmoja juu kwa ajili ya mama wajawazito. Omba kwa ajili ya mama wajawazito. Omba kwa ajili ya mama wajawazito. Omba kwa ajili ya mama wote dunia nzima, wa mama wajawazito. Huu mwezi huu ni mwezi wa mashujaa kuzaliwa, mwezi wa mashujaa, mwezi wa sita. Malaika Gabrieli alikwenda mpaka mji mmoja uitao Nazareti kwa mwanamwali alikuwa ameposwa na Yusufu. Omba kwa ajili ya mama wajawazito wote. Ni mwezi ambao habari njema, lazima upokee habari njema, na maanisha mazuri yakazaliwe kwako, mema zikazaliwe kwako, neema zikafunuliwe kwako, baraka zikaje kwako, zikakufuate. Nasema lile jambo ambalo siku nyingi halijazaliwa, umetamani kujenga umeshindwa, umetamani kununua kiwanja umeshindwa, umetamani kupata kazi umeshindwa, umetamani kumiliki biashara kubwa umeshindwa, umetamani kabisa umeshindwa. Nasema hivi, Kwa ishara ya mama wajawazito, kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa mauti zote, ninakataa mauti zote kwa mama wajawazito, nakataa mauti ya mama na mtoto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma maombi sasa, natuma moto, natuma upanga wa moto kwa wale mashetani wote wanaoangamiza watoto wanaozaliwa, wanaoangamiza wamama wajawazito kwa jina la Yesu Kristo. Wewe joka wewe ulisimama mbele ya Mariamu alipotaka kumzaa Bwana Yesu, ukasema mtoto atakapozaliwa kwamba utammeza. Nasema siku ya leo umezi yoyote, nasema kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninamwaga moto, ninateketeza, ninaharibu, ninatengua, ninafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninafanya vurugu kwenye ngome zote, kwenye kambi zote. Moto wa Mungu Eliya, moto wa Mungu Eliya unawaka kwenye milima zote kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu uchawi, ninaharibu ushirikina, ninaharibu uganga kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu wachawi, ninaharibu washirikina, ninaharibu waganga kwa jina la Yesu Kristo. Hamna nguvu wala uweza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mama wajawazito kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta operation, ninafuta mabaya, ninafuta mikosi, ninafuta kwa jina la Yesu. Achia njia hiyo, achia njia ya kujifungua kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu haina majuto, baraka ya Bwana haina majuto kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninavunja vunja, ninaharibu haribu majoka yote, ninaponda kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Achia baraka izaliwe, achia baraka ionekane kwa jina la Yesu Kristo. Sisi hatuwezi kuzaa upepo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninafanya vurugu kwenye ngome zote. Ndio, mwaga moto hapo, mwaga moto hapo. Njia inafunguka kwa mama wajawazito. Fungua njia hizo,